Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda sana kuwakaribisha vipenzi vyangu katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo kwa mikono yangu ya kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tuenzetu tukaangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo na kuweza kuijua kwa undani zaidi. Lakini nahitaji comment kwa mishono hii mizuri ambayo nimeweza kuiandaa hapa. Nikipata comment nyingi, basi najua moja kwa moja video ambayo nimeiweka mmeweza kuifurahia. Twende tukaangalia mishono yetu mizuri, huku usisahau kuweka comment ya mishono mizuri ambayo nitakuwa nimekuwekea, comment ya like, au unaweza pia kuweka vikopakopa vingi kwa vile ambavyo utakavyokuwa unapenda. Twende sasa tukaangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na sorry jamani, nina mafua, kwa hiyo hali yangu kidogo ya kiafya sio nzuri, kwa hiyo mtanisamee sana, lakini natumaini mtakuwa mnanisikia vizuri. Siku ya leo tutaweza kuonyesha mishono ya Kihindi. Sana sana mtadili na mishono ya Kihindi jamani. Tukiangalia hapo muonekano wake, si unaona? Ni muonekano wa Kihindi hapo, ni mizuri sana, inakuvutia kama hivyo tunavyoona hapo. Hii ni mishono ya Kihindi ambayo chini inakuwa ni sketi kubwa lakini juu inakuwa ni top. Siku hizi tu utandawazi umeongezeka zaidi. Watu hizi nguo tunavaa mpaka wa Afrika wanavaa aina hizi za nguo. Yaani unakuta sketi ya mwamvuli au sketi ya kuvuta marinda lakini inakuwa ni kubwa, then juu kunakuwa na top ambayo top unaweza kuweka ngazi mbili, unaweza kuweka vile ambavyo utakavyokuwa unapenda. Lakini pia kuna aina nyingine za nguo kama hizo. Yaani unakuta sketi kubwa lakini juu na blouse yake inakuwa ni ya mwamvuli. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri sana ikiwa na muonekano mzuri. Pia unaweza ukatengeneza nguo ndani ukaweza kuvaa tight kama hivyo tunavyoona, ikawa tuna muonekano mzuri wa kuvutia sana. Lakini pia vazi hili limeonekana likiweza kuvaliwa sana, na iko kitambaa chake hapo tunachokiona ni kizuri sana, kina muonekano mzuri. Tukiendelea katika mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, ni hiyo ambayo tunaiona hapo. Ni mizuri sana na ina muonekano. Nasema hali yangu ya kiafya sio nzuri mpendwa. Yaani naumwa na mafua. Niombeni kwa Mungu jamani niweze kupona. Nione kupona ili niwaletee mishono mizuri zaidi. Tuendelee basi kuangalia mishono yetu ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Tukiendelea na mishono yetu mingine ni mishono ya stara. Mishono mizuri kabisa ya stara ambayo ni mizuri sana. Na inapendeza sana kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Guys jamani, nataka niwashirikishe kitu kimoja hapa vipenzi vyangu, nataka niwashirikishe kitu kimoja. Naombeni mniandikie dawa hapo chini. Kama kuna dawa yoyote mnaweza mkaniandikia hapo chini ili nijue nitumie dawa gani ili niweze kupona mafua, maana mafua yanatesa sana. Okay mpenzi wangu, tuendelee na mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kuna aina nyingine kama ya mishono hiyo hapo ambayo tunaiona hapo, ni mizuri sana ya kuvutia, ni simple dresses kama hizo. Yaani ni magauni ya heshima sana, ni magauni mazuri sana. Kwa hiyo nahitaji comment hapo niambie mshono gani kwako utakuwa umekuvutia zaidi. Nikipata comment nyingi, basi moja kwa moja naenda kuandaa mishono mizuri ambayo nitakuwa mmeichagua nyewe wenyewe. Tukiendelea na mishono yetu mingine, ndo kama hii ambayo tunaiona hapa inayopita, ni mizuri sana. Na rangi zake pia, si unaona rangi zake ni nzuri. Mishono ya heshima hii, mishono ya heshima sasa hivi ina trend sana. Watu wengi wanapenda sana hii mishono ya heshima. Yaani hata ukiangalia katika muonekano wake, mishono ya heshima sasa hivi inaenda kuwa namba moja. Maana watu ni wengi sana wanapenda hii mishono ya heshima. Yaani mtu anataka tu kuvaa mshono wake wa heshima, mshono wake wa simple. Vitambaa siku hizi nao vinaongezeka. Yaani kila siku kunatoka maua mapya ya vitambaa. Yaani maua mapya ya vitambaa yanatoka. Na mishono naye ndio ya kumwagika kabisa. Yaani mishono ile ya kutufokea inatoka kila siku mishono mipya. Na mishono mipya inatoka hapa TZ Fashion. Wewe tu fuatilia, maana tuna designing mpya za mishono kila siku tuna upload hapa. Tuna upload mishono mizuri ambayo inatoka, watu ambao wanaipenda tunatoa hapa. Lakini pia tusisahau kuna designing nyingine mpya ambazo zinapendwa sana. Kwa hizo tunaweka hapa. Kama unataka gauni la solo, la kuvuta marinda, Gauni lako la kuachia mgongo wazi, la XX nyuma kufunga vikanda, au unakuta magauni mengine yanakuta yanawekewa lining ndani, yaani vile ambavyo utakavyokuwa unataka na sisi tunakuwekea hivyo hivyo. Kwa hiyo mishono yote hapa ninayoiweka ni ya Kiafrika jamani. Sio wafikiria kwamba mishono hii ni mishono ya Kiafrika ambayo Afrika wanavaa mishono hii na sisi moja kwa moja tunakuletea hapa. Wewe unachotakiwa tu kulike na kucomment na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao pia waweze kujifunza. Maana tunafundisha jinsi pia ya kuweza kudesign. Kuna aina nyingine za mishono unakuta nyuma huku zinakuwa kubwa, alafu mbele zinakuwa fupi. Zote hizo ni design jamani, sababu kila mtu hapa anakuwa na vile mwenyewe ambavyo atakavyokuwa anataka. Sababu kila mtu hapa ana vile ambavyo mwenyewe anataka. Mwingine anapenda magauni marefu, mwingine anapenda magauni mafupi, mwingine anapenda skirt na blouse, mwingine anapenda magauni ya tight ya kubana. Kwa hiyo kila mtu na vile atakavyokuwa anataka. Wewe comment tu hapo unataka mshono gani, sisi tuweze kukuandalia mshono huo utakaokuwa unautaka. Maana tuna upload video kila siku. Yaani kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo inatoka, watu wanapenda, yaani watu wanaenjoy sana na mishono ambayo tunaweka hapa. Maana TZ Fashion sisi hatuboi wala hatupoi. Yaani sisi hatujui kulala. Kila siku tuna upload video. Kwa hiyo kama unalala mpendo wangu wewe lala, lakini sisi tuna upload video za mishono kila siku yani. Yaani hatubanduki. Mishono yote ya kapo, ya watoto, ya wakubwa, ya wadogo, yote tunaweka hapa. Mishono sijui ya kuachia, mishono ya wedding, mishono ya kapo tunakuwekea hapa. Ili tu wewe uweze kufurahi, kuenjoy katika video zetu ambazo tunakuwekeeni hapa. Maana kila siku tuna upload video. Tuna upload video za mishono ya kisasa kabisa ambayo inatoka. Yaani mshono ukitoka tu muda huo huo sisi tunaweka. Si unajua kama sisi hatupoi wala hatuboi. Kwa hiyo kila siku tuna upload video za mishono mipya sana, mishono mipya na ya kuvutia, mishono ya wedding kama hiyo ambayo tunaiona hapo. I say mishono ni mizuri. Ukiangalia tu kwa muonekano wake tayari nakupa jibu. Aina hii ya mishono unaipatia wapi? Hamna sehemu nyingine. TZ Fashion ndio utapata aina hizi za mishono. Asanteni sana kwa kunisupport. Asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, japokuwa natumaini video hii kidogo hali yangu ya afya sio nzuri, lakini mmenisikia vizuri na kunielewa kitu ambacho nimekuwa nakielezea hapa. Mimi sina la ziada. Nawapenda sana vipenzi vyangu, endeleeni kunisupport, endeleeni kulike na kucomment video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki, na mambo yazidi kuendelea, mambo yazidi kuwa mazuri. Niombeni kwa dua nipone ili niweze kuwaletea vitu vizuri sana, maana kila siku tuna upload video za kisasa zinazotoka na kupendwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye bye.